Ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Siku inapita, siku inapita. Ni mara ngapi unatenga muda kwamba huu muda nikae rohoni katika ulimwengu wa kiroho? Ndio maana kuna wakati ambapo lazima uwe ni mtu wa kumwomba Mungu. Kuna wakati lazima uwe ni mtu wa kutulia kwenye uwepo wa Bwana, upate kumsikiliza Mungu, usikie taarifa gani ambayo Mungu anakupa. Bwana na asifiwe sana. Haleluya. Sasa vitu vyovyote ambavyo vimeshindikana katika hali ya kawaida, ni lazima upate kujua hicho kitu, ili kipate kuisha, ili kipate kutokea, inahitaji wewe ukae rohoni. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanahitaji kuombewa, hawataki wenyewe kulipa gharama kukaa rohoni. Ukiwa na maisha kama hayo, kuna baadhi ya vitu katika ulimwengu wa kiroho vitahitaji utamke wewe, sio mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu akamwambia Ezekieli, akampeleka kwenye bonde la mifupa. Sio kwamba Mungu mwenyewe asingeweza kufanya muujiza, akampeleka mtu. Kuna baadhi ya vitu vinahitaji wewe mwenyewe ukue ili uweze kutamka vitu katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukaja, mchungaji niombee, nikakuombea, alafu umeridhika na hiyo hali, hamna chochote kinaweza katokea. Bwana asifiwe sana. Kama umeridhika na hiyo hali, nataka nikwambie hakuna kinachoweza kutokea. Ndio maana mara nyingi hata Yesu alipokuwa anafanya, alikuwa anafanya huduma, anasema aliwaambia wale wanaokoma, anasema kwamba je, ninaomba Yesu tutakase. Bwana asifiwe sana. Mnataka kutakasika? Unataka kuona? Unataka kupona? Wakasema ndio, pona. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama unamwombea mtu ambaye ana imani na Mungu na ana imani na wewe, ila anataka kuja kupima, nataka nione ana nguvu, anamtumia Mungu au vipi? Huwezi ukapokea. Sema amina kwa Mungu. Huwezi ukapata muujiza. Unahitaji ulipe gharama ili uwe na Mungu. Unajua kuna wakati ukiwa ni mtu ambaye unakaa rohoni muda wote, kuna baadhi ya vitu utatachi tu kama simu hizi, simu kubwa, ukiminya tu inabadilika. Bwana asifiwe sana. Ukiminya tu hapo inakuletea kitu kingine, kwa sababu utakuwa ni mtu wa rohoni. Anasema akaniambia, sasa ona maelekezo hapa ambayo Mungu anampa Ezekieli.